Ni wateja wako. Wateja wako limewakuta hili, wewe unawasaidieje?
Ndio maana nasema kwamba sawa.
Kisheria mimi nimeshatoa msimamo wangu wa kisheria kwa mujibu wa sheria, nini ambacho kinatakiwa kufanyika.
Mimi nafikiri kwamba nataka tuinterrupt kwa pamoja. Maana unajua hakuna kitu kizuri kama kusimamia misingi na misimamo. Mimi binafsi nasema hivi, pamoja na kuwa nimefungua kesi ya kisheria, hili jambo sio la muda mrefu, maana kwamba juzi Jumanne hii juzi alikuwa haji, lakini akawa ameomba uzuri kwamba alikuwa hajisikii vizuri, lakini akapewa wito nyingine ya pili ya Jumanne kuja kwenye baraza. Mimi ninachosema ni kwamba hawa ni wateja wangu na hata sasa ni wateja wangu, lakini ili tuweze, maana yake mimi hawa natakiwa mimi kama popote wakienda mimi nakuwa shahidi, lakini pia mimi nikiwa nafanya kesi wao ni mashahidi wangu kwamba mimi nimewauzia. Hata wale walioko pale wamesema tuko tayari kwa ajili ya kuja kuwa mashahidi, kwamba tunaamini kwamba nia kwamba ulipewa hii mali kuuza.
Lakini sasa kwa nini pamoja na kuuza,
Hujajibu swali mwenyekiti.
kwa nini sasa
Tunachokuuliza, watoto wetu na maisha yetu na familia zetu kwa sasa, achana na mambo ya review. Maisha yetu kwa sasa hivi tunaweka wapi? Jibu swali. Usilete ngonjera ya kusema mwenyekiti, achana na mimi. Watoto wetu wanaishi wapi? Uliwahi kujua kwamba watoto wetu toka nyumba zivunjwe ni wiki ya pili sasa? Unajua kwamba watoto wetu wanakaa wapi?
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Jibu swali kwamba watoto wetu wanakaa wapi? Basi
Sasa kanijibu nani?
taratibu taratibu taratibu, naombeni taratibu,
Unajua iko hivi.
sawa, tunakuheshimu mheshimiwa.
naombeni taratibu.
Jibu swali, ingia kwenye swali direct.
Unajua mimi sikatai. Labda nyinyi ndio mnatakiwa mniambie mnataka mimi nifanye nini, lakini mnachosema mimi kesi ya kisheria nimeshafungua. Lakini pamoja na kufungua kesi ya kisheria mnataka nifanye nini? Maana yake mimi hakuna nilichokipinga kwenu. Na ndio maana sijawahi kuwa kinyume na ninyi. Na nyinyi pia toka siku ile nimewaambia kurusha kwenye mtandao ni kwamba unamwambia bibi funja kwa sababu huyu mtu amevamia hili eneo. Nyinyi ni kama mnampa bibi nguvu. Ngoja basi, mnapokuwa kinyume na mimi, ngoja basi, sikiliza basi, mimi sikatai. Ninachosema ni kwamba unapokuwa kinyume na mimi, na maana kwamba haujaamini kwamba nimesema mali niliyokuuzia nimethibitisha kwamba nimekuuzia. Sasa ukiwa kinyume na mimi, nitasimamaje kutetea mali yako? Wakati mimi ndio nilikuuzia na nasema kwa sababu kwamba wewe ulikuuzia. Leo nimefungua kesi ya kisheria ambayo ikifika sehemu ya kuhitajika mashahidi, hao wote walioko huyu pale na nyinyi mlioko hapo, natakiwa nyinyi ndio muwe mashahidi. Mimi ninachotaka, mimi binafsi nasema nina familia, nina watoto. Hata siku ya kupita kwenye nyumba nimeumia mimi. Nimeumia, lakini kwa sababu mimi binadamu, sawa. Mimi na ha?
Jibu swali mheshimiwa. Jibu swali.
Mwenyekiti, hapa tunaongea, hapa sio mahakama. Hapa tumekuja ili tupeane ushauri.
Tupe point, tutakufanyaje tupate mahali pa kuishi endapo manyumba yetu inasimamishwa?
Sawa. Nisikilizeni basi, nisikilizeni basi.
Kwa kilichotuleta hapa.
Sawa, utakachokifanya.
Mimi hapa nikiumwa saizi uchungu, sina pa kuzalia.
Ngoja basi.
Nisikilizeni basi, nisikilizeni. Nisikilizeni.
Angalia sana point unayotoa, uwe na maana.
Naomba mnisikilize. La sivyo hii kesi itanishinda. Yaani itanishinda kabisa. Kwa sababu mimi siko hapa, nimewambia sijaja hapa kwa ajili ya kutoa hukumu. Yaani msije mkategemea mimi nawasikiliza leo alafu nitoe karatasi za nyinyi kwenda kutembea nazo mtaani. Hiyo sio jukumu langu. Mimi niko hapa kwa ajili ya kutoa ushauri wa kisheria. Wewe uliosababisha ni nini, nini ambacho unatakiwa kukifanya, kuwajibika, na hawa wahanga wanatakiwa nini wafanye? Je, wanatakiwa kwenda mahakamani? Wanatakiwa kuchukua hatua gani wa kisheria? Mimi natoa ushauri wa kisheria. Mimi sitoi hukumu. Msije mkategemea na nikitoka hapa naandaa judgment kwamba huyu ameshinda, huyu ameshindwa. No, mimi natoa ushauri tu.
Ni ngumu hiyo.
Kwa hiyo tupunguze miemuko.
Labda naomba niulize swali la mfano. Mimi hawa nimesema kwamba mimi nitafanya. Ila mimi sijawakataa. Ndio maana nimesema mimi nataka nifanye nini pamoja na kuwa mimi nimetokea. Mimi sijawa tofauti na nyinyi. Na hata sasa sipo tofauti na nyinyi. Na mjue kwamba mpaka nimeweka wakili kwa ajili ya kuweka ile hati zuio ni kwa sababu tulikubaliana. Na hata sasa nilipoitwa hapa nimekuja kwa sababu najua nyinyi ni watu wangu na wahudumia. Siku ile sikuweza kuja pale kwa sababu najua ile tension haitakuwa na afya. Lakini kuna watu ambao walikuwepo pale majirani na walisema kwamba kuna watu wanaweza waliwasaidia. Niliwafuatilia. Hivyo basi hata sasa pamoja na kuwa mnaniuliza swali kwamba sisi tuna shida, nyewe mniambie mnataka mimi nifanye nini kwa ajili yenu huku.
Yaani wao kwa kifupi tu Ili niwahudumie na watu wengine. Kwa kifupi, wao wamesema hawana makazi, watoto wao hawana sehemu ya kulala. Wewe kama wewe mwenyekiti, wewe hawa si wateja wako, unawasaidieje kiungwana?
Ndio maana
Je, una nyumba za kuwapa wakae? Una nini cha kuwapa ili waweze kukaa, kwa sababu wanakaa kwa majirani wakisubiria kesi ya kwako ikisha kwa utaratibu huo tu, yani bila hata kushikiana mapanga, bila kuvutana nini, yani unawasaidia vipi?
nasema mimi niseme
Una hela ya kuwakodishia vyumba vya kulala pale, waendelee kuwalipia kwa kila mwezi, waishi na nyumba zao ili waendelee kusubiria nini maamuzi ya kesi yako ulioifungua pale Baraza la Ardhi.
sawa, maamuzi ya kesi yangu na
Ndio hicho wanataka kujua, ili tumalize hiki kikao niendelee na watu wengine.
mimi niko tayari kukwao pamoja na wao. Kama nikuchangia hiyo pesa ya kulipa kodi, niko tayari, kwa sababu mimi nitafanya kesi na mwisho ya kesi naamini kwamba sijavamia na hawajaiba. Yule atakayesababisha hii gharama zote itakuja kurudi kwake. Kwa hiyo mimi niko tayari, takaa nao, wanapangisha wapi, nijue gharama ni shilingi ngapi, nitawalipia.